السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله، فإن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصيته توجب العذاب الأليم. قال الله تعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba ya Ijumaa iliyopita tulilizungumzia suala muhimu sana la kihistoria, nalo ni suala la kuuawa kwa dhulma mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim Al-Qurashi radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi. Tumemwelezea ni nani Al-Husayn kwa mukhtasar, na tumeeleza mwanzo wa kutokea kwa tukio hili, na leo biidhnillahi alkarim nataka kulizungumzia tukio hili kwa mukhtasar mpaka kufikia kuuawa kwake. Katika mwaka wa 60 Hijiria, baada ya kufariki Amirul Mu'minin kwa wakati huo wa Khalifatul Muslimin Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, kwa wasia wake alitawala mwanawe Yazid ibn Muawiya, na hakuwa ni mtu mwenye sera na tabia na mwenendo wenye kuridhiwa kwa wengi katika masahaba. Habari zile zilipofika Madina na katika miji mingine, baadhi ya masahaba walilipinga hilo. Kwa nini khalifa wa Waislamu baada ya Muawiya awe ni Yazid? Miongoni mwa waliolipinga jambo hilo ni Al-Husayn bin Ali radhiyallahu anhuma na Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma. Na Husayn bin Ali yeye akaelekea katika mji wa Makka baada ya kuwa anakataa kutoa kiapo cha utiifu kwa Yazid. Watu wa mji wa Al-Kufa ambao tulielezea habari zao kwamba wengi katika wao walikuwa wanadai kuwa ni wapenzi wa Ahlul Bait, lakini walishafanya vituko vingi na khiana nyingi dhidi ya Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib akawasema vibaya. Kadhalika walifanya khiana nyingi dhidi ya Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, kaka yake Al-Husayn. Kwa hiyo watu hawa ambao pia kwa kiasi kikubwa walifitinika na fitna ya Abdullah ibn Saba Myahudi, walipojua kwamba Al-Husayn radhiyallahu anhu Haafikiani na suala la ukhalifa wa Yazid. Wao wakaitumia fursa hiyo, wakaandika barua kama tulivyoeleza kwenye khutba ya wiki iliyopita, mpaka barua zikafika kiasi cha 12,000. Kila siku barua zinamfikia, barua 600 mara mia ngapi, wajumbe wakifuatana wakipeleka barua za kumtaka aende katika mji wa Al-Kufa huko Iraq. Al-Husayn bin Ali akataka uthibitisho wa jambo hili, akamtuma ibn ammi yake akiitwa Muslim ibn Aqil bin Abi Talib. Yeye Ali bin Abi Talib na Muslim baba zao ni ndugu. Al-Husayn ni mtoto wa Ali bin Abi Talib, Muslim ni mtoto wa Aqil bin Abi Talib. Kwa hiyo akamtuma ibn ammi yake, nenda al-Iraq, nenda Iraq katika mji wa Al-Kufa, kalifuatilie jambo hili. Kweli Muslim bin Aqil aliingia katika mji wa Al-Kufa pamoja na matatizo mengi aliyoyapata njiani, na alitoka katika mji wa Makka kuelekea Al-Kufa katikati huko katika mwezi wa Shaaban, na akaingia katika mji wa Al-Kufa siku 5 katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo katikati katika siku tarehe 5 ya mwezi Shawwal akawa Muslim bin Aqil amefika katika mji wa Al-Kufa, na watu wa Kufa wakampokea kwa uzuri, kwa shangwe, wakamkaribisha kuonyesha ya kwamba wao wako pamoja naye na wako pamoja na Al-Hussein. Wakatiririka watu kwenye nyumba ambayo alimefikizia Muslim bin Aqil takriban watu 18,000. Kuna kauli wanasema watu 12,000, kauli nyingine 18,000, wengine wanasema mpaka watu 40,000 walifika katika nyumba ile kumpa kiapo cha utiifu au kula kiapo cha utiifu kwa niaba ya Al-Hussein kwamba sisi tuko pamoja na yeye. Jambo lile lilimfurahisha Muslim bin Aqil, na yeye akaandika barua kwa kaka yake, kwa ibn ammi yake huko Makka, wakati huo Al-Hussein yuko Makka radhiyallahu anhu, kwamba njoo watu wa pamoja na sisi, njoo lisimamie jambo la Waislamu. Bali katika barua alizoandikiwa alikuwa akitishiwa Al-Hussein, njoo utunusuru sisi, na kama hutakuja huku kwetu sisi tutakuwa mahasimu wako siku ya kiyama, wewe unatuachia nani sisi? Njoo kwetu. Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu akajikusanya pamoja na familia yake na watoto wake na ndugu zake na abna wa amamihi, wakatoka katika mji wa Makka tarehe 8 siku ya Tarwiya, kabla ya kumalizika ibada ya haji, siku ya Tarwiya tarehe 8 mwezi wa mfunguo 3, akatoka katika mji wa Makka akaelekea katika nchi ya Iraq huko Karbala, yani Al-Kufa, akiwa na watu katika familia yake takriban watu 72, watu wa familia yake na watumishi wake na askari wake, watu 72 wakaelekea katika nchi hiyo, wakatembea mpaka katika mwezi wa Muharram mwaka wa 61 wakafika katika mahali. Akauliza ni mahali gani hapa? Akaambiwa hapa panaitwa Karbala. Katika riwaya zinasema kwamba akasema na'udhu billahi minal karbi wal bala, au pia amesema karbun wa bala'un, hii ni karbu, haya ni mateso na hili ni balaa. Alipofika mahali pale, ukaja ujumbe kutoka katika ardhi ya Al-Kufa. Wakati yuko njiani alipata taarifa tayari kwamba wale watu wote waliokula kiapo cha utiifu kwa Muslim bin Aqil wamemgeuka Muslim bin Aqil, wamemwacha. Sasa hivi Muslim bin Aqil yuko peke yake na ameshauawa. Taarifa za kuuawa Muslim bin Aqil zilimfikia Al-Husaini akiwa yuko njiani. Jambo lile likamhuzunisha sana, akatamani kurudi, lakini watu katika watu wake au katika jamaa zake na hasa watoto wa Muslim bin Aqil akamwambia hapana, haturudi mpaka tukalipe kisasi cha baba yetu. Lakini kabla ya hapo pia alipokuwa akitaka kutoka katika mji wa Al-Kufa, masahaba kadhaa walimkataza kufanya jambo hilo, usiende huko, hawa watu hawaaminiki, walishamfanyia khiana baba yako, Kaka yako ni watu wana ghadri na makri na khiana, usiende kwao. Ikawa yeye akiambiwa maneno yale anatoa mrundo wa zile barua alizoletewa. Ona barua zao hizi, na hii ni barua ya Muslim bin Aqil ameniletea kwamba watu wa Al-Kufa wanatukubali sisi. Abdullah ibn Abbas ni katika waliomnasihi, akamwambia lau kama watu wasingetudharau sisi, ningekung'ang'ania wewe tukaminyana hapa, usingeondoka katika mji huu, lakini basi siwezi kufanya namna hiyo, lakini mimi nakuhusia kwamba usiende. Habari zilipomfikia Abdullah ibn Umar, yeye alichelewa kupata habari, siku tatu tayari zishapita tangu kuondoka Al-Husayn. Yeye ndo anapata habari kwamba Al-Husayn ameondoka, ameelekea katika mji wa Al-Kufa. Akaenda kwa haraka akamfukuzia mwendo wa siku tatu, akamzuia, akamwambia usiende, hawa watu ni watu wa khiana, si wa kweli. Lakini Al-Husayn alikataa. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma akamuaga akamwambia astaudiuka Allah min qatil. Wakaachana hapo. Bali kina Abdullah ibn Amr ibn al-As, kina Abu Sa'id al-Khudri na wengineo katika masahaba wote wakimnasihi kwamba usiende, kwa kuwa watu hawa tuwajua kuwa ni watu wa khiana. Lakini Al-Husaini alisogea, alikaenda mpaka katika sehemu hiyo kama nilivyoeleza, katika tarehe mosi au mwanzoni wa mwezi wa Muharram akawa amefika hapo mahali panapoitwa Karbun wa Bala. Tueleza kwa haraka haraka, lakini al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidayah wa Nihaya kwenye juzuu ya 8 kuanzia ukurasa wa 160 161 na kuendelea amezieleza akhbari hizi kwa tafasil. Wakati wako pale likaja jeshi la watu takriban 4000 kutoka Al-Kufa wakiongozwa na Umar ibn Saad, wakaja mpaka kwa Al-Husayn. Pakapita mazungumzo baina yao. Husayn radhiyallahu ta'ala anhu akawa amekinai kwa kumpa Umar ibn Saad mambo matatu. Akamwambia, jambo la kwanza, imma uniache nirudi zangu Makka, au niende kwenye mipaka huko miongoni mwa mipaka ya Waislamu na mimi nikafanye ulinzi huko, kwa sababu nchi ya Kiislamu ilikuwa na mipaka yake, na pambizoni palikuwa na miji ya washirikina na makufari mbalimbali ambao walikuwa yatarabasuna bilmuslimina ad-dawair. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakilinda hiyo mipaka. Kwa hiyo na mimi niache niende huko, au uniachie niende kwa Yazid, nitoke hapa niende Sham nimfuate Yazid, huyo mtawala ambaye nyinyi mwamkubali, nikamfikishie ujumbe wangu. Umar bin Saadi akayakubali mapendekezo ya Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, akamwambia basi sawa, wewe andika barua kumtaarifu Yazid, na mimi nitaandika barua kwenda Kufa kumtaarifu Ubaidullah ibn Ziyad ambaye ndiye alikuwa mtawala katika mji wa Al-Kufa kwa wakati huo, ndiye alikuwa governor. Kwa hiyo wakakubaliana namna hiyo, wewe andika barua na mimi nitaandika barua, majibu yatakayokuja sisi tutayafanyia kazi. Kwa hiyo jambo hilo likafanyika kwa upande wa Umar ibn Saad, lakini Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma hakuandika barua kwenda kwa Yazid, wala hakuona haja ya kufanya namna hiyo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، katika mji wa Al-Kufa mtawala au gavana aliyewekwa pale, liwali au gavana aliyewekwa katika mji ule tangu wakati wa Muawiya alikuwa ni sahaba An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma. An-Nu'man bin Bashir alikuwa ni mtu mpole, mtu mwenye hikma, mwenye busara, anayejua kuishi na watu, kwa kuwa ni sahaba na masahaba wameleleka katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na walikuwa ni watu wakisifika na makarimul akhlaq, walikuwa wana diana na wara, walikuwa ni watu wakisifika kwa dini na uchamungu na kujichunga, na wakihofia juu ya dima'un nas. Na An-Nu'man bin Bashir ndiyo aliyetupokelea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Kwa hiyo alikuwa governor katika mji wa Al-Kufa. Matukio yalikuwa yakiendelea katika mji ule.
Baada ya kufika Muslim ibn Aqil, yeye aliyanyamazia kimya, hakumshughulikia Muslim bin Aqil. Habari zikapelekwa Sham kwamba mtawala uliyemweka pale hawezi kupambana na matukio yale. Watu wanaonyesha uasi wa wazi kabisa, wanataka kuleta mapinduzi, lakini Nu'man bin Bashir yuko kimya. Mtawala wa Basra alikuwa ni Ubaidullah ibn Ziyad. Ikaja amri kutoka Sham kwamba mtawala kwa sasa hivi au gavana wa Al-Kufa sasa hivi ni Ubaidullah ibn Ziyad, atakuwa yeye ndiye gavana wa Kufa na Basra. Kwa hiyo yeye alipoingia ndio akabadilisha mazingira yale, akahakikisha watu wote wanaacha kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Muslim bin Aqil ambazo ni za kutaka kumtawalisha Al-Hussein bin Ali radhiyallahu anhu. Kwa hiyo akajaribu kuzungumza na wakubwa wa makabila na wakubwa wa familia na koo mbalimbali, akawaita akawatisha kwamba tutaleta sisi majeshi kutoka Sham na nyinyi mwajua watu wa Sham, lakini atakayekubali kuachana na Muslim bin Aqil atapata hivi na hivi. Kwa hiyo raghabahum wa rahabahum, aliwapendezesha na akawatisha watu. Kweli wakamwacha Muslim bin Aqil kwa sababu ni watu wa khiana, ghairu awfiya, ni watu wa ghadr na makr, hawakusawasawa kama tulivyoeleza maneno ya Ali bin Abi Talib dhidi ya watu wa Kufa. Kwa hiyo yeye akajaribu kuwachangua watu kwa hali hiyo, na kisha akaliandaa jeshi baada ya kumuua Muslim bin Aqil na watu wakachangukana, akaandaa jeshi la watu takriban 4000 kuelekea njia ambayo atakuja Al-Hussein radhiyallahu anhu. Katika wanajeshi hao waliokuwemo katika jeshi hilo lililoandaliwa na Ubaidullah ibn Ziyad, asilimia kubwa ni wale walioandika barua ya kumuita, wanaodai kwamba wao ndio Shia wa Ahlul Bait, wale wale walioandika barua za kumuita, njoo na sisi tuko pamoja na wewe. Lakini kwa muda mfupi tu walibadilika, wakawa ni jeshi dhidi yake. Kwa jeshi hili likapelekwa, ndio wakakabiliana na Al-Hussein bin Ali. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kama hivi leo, asubuhi ya siku ya Ijumaa kama ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, siku ya Ashura, mwaka wa 61 Hijiria. Leo tuko mwaka wa 1445. Sasa ilikuwa ni mwaka wa 61 Hijiria, siku 10 tu tangu kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Jeshi hilo la watu 4000 likakabiliana na Al-Hussein. Yakapita mazungumzo niliyoyaeleza na mapendekezo yakaja kwamba barua ziandikwe kwenda kwa watawala. Al-Hussein radhiyallahu anhu amwandikie Yazidi kwamba yeye anataka kwenda kwake, amjulishe hali halisi ilivyo, na yeye Umar ibn Saadi ataandika barua kwenda kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Kweli barua ikafika kwa Ubaidullah ibn Ziyad kutoka kwa amiri jeshi wake anaitwa Umar ibn Saad. Ikasoma barua ile, Ubaidullah ibn Ziyad akashawishika na maneno yale, ikawa amekubali. Lakini pembezoni mwake kulikuwa na mtu akiitwa Shamru ibn Dhiljawshan, alikuwepo pale, mtu mmoja fedhuli sana. Akamwambia, hapana ya khalifata amiri almu'minin, hapana, sikubali jambo hili, usikubaliane na mapendekezo ya Al-Hussein. Lazima Al-Hussein aje hapa, aletwe hapa, akiwa anataka au hataki, aje hapa, na mimi nitaongoza kikosi maalum cha kwenda kumleta Al-Hussein aje hapa. Akasifiwa pale Ubaidullah ibn Ziyad, na yeye kwa upumbavu wake akakubali, akaghurika, akamwambia sawa. Kwa kikatoka kikosi kingine kikaunga mkono au kikitia nguvu kwenye kile kikosi kilichotangulia, na hiki kikaongozwa sasa na huyu Shamru ibn Dhiljawshan. Wakaenda mpaka kukutana na Al-Hussein, wakawa wanamlazimisha lazima Al-Hussein apelekwe Al-Kufa mbele za Ubaidullah ibn Ziyad. Al-Hussein akasema siwezi kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo wakaanza mapambano pale baina ya watu 72 na kikundi cha watu 5000. Wale 4000 wakaongezea watu wengine kwa 5000. Ikawa alfirqatani ghairu mutakafiatain, vikundi viwili haviwezi kulingana sawa. Kiangalia idadi ya hao watu 72, afanyeni kwa 72 kwa 700 labda na 20, ikawa 10 kwa mmoja, lakini 72 kwa watu 5000.
Wanajeshi waliopanda farasi na wenye kutembea kwa miguu. Lakini Al-Hussein akasema sikubali mimi. Kwa hiyo wakaanza mapambano wakati wa asubuhi, wakauawa wengi katika Alu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiwemo ndugu zake Al-Hussein ambaye ni watoto wa Ali bin Abi Talib, watoto wa ndugu yake Al-Hasan, na watoto wake yeye mwenyewe wa kuwazaa, na watoto wa Aqil bin Abi Talib ami yake ambaye ni ndugu wa Muslim bin Aqil. Takriban watu 18 katika Alu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliuawa, na aliyesalimika pale siku ile alikuwa ni mtoto wa Al-Hussein anaitwa Ali bin Al-Hussein Zainul Abidin. Lakini wote waliuawa pamoja na watu 72 wote waliuawa. Na aliyebashiri kumuua Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ni mtu mmoja akiitwa Sinan ibn Anas An-Nakhai, qatalahu Allah, yeye ndiye alikata kichwa chake. Kwa hiyo muadham, sehemu kubwa ya lile jeshi lililokuja kupambana na Al-Hussein ndio wale wale waliomwandikia barua Al-Hussein na kumuita katika mji wa Al-Kufa, wakidai kwamba wao ni watetezi na ni wapenzi na Shia wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati wa maneno, muda mfupi tu wakabadilika, wakawa dhidi ya Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Na ndio maana Ahlus Sunnah wal Jamaa na waandishi wa historia wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na wasiokuwa Ahlus Sunnah wal Jamaa wote wanakubaliana ya kwamba waliomuua Al-Hussein ni Shia wa Kufa, wakishirikiana na utawala dhalim wa Yazid bin Muawiya. Yazid alikuwa yuko Sham, lakini utawala ni wake. Kwa hiyo yale yanayofanyika katika utawala wake lazima tabeba lawama katika hili. Lakini wakina nani walitumika katika hili? Kwa sababu katika baadhi ya barua walizoandika inaonyesha kwamba kuna watu walikuwa zaidi ya 40,000, wengine wanasema zaidi ya 100,000 katika watu wa Kufa ambao walikuwa wako tayari kupambana dhidi ya jeshi la Yazid. Ina maana kwamba wangesimama kumtetea kama wanavyodai kuwa wao ni watetezi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi jambo hili lisingelikuwa, lakini qadarullahi wa ma shaa faal, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lau wangemwacha Al-Husayn, wasingemughuri kwa barua zao, Husayn asingekwenda katika mji wa Al-Kufa. Yeye ni mtu makini kabisa, na ndio maana akapeleka ujumbe maalum wa kuhakiki jambo hili kwa kumtuma na ammi yake Muslim ibn Aqil ili atathabat, atafute uthibitisho wa jambo hili. Kwa hiyo kwa ufupi wa habari uko namna hii: waliomuua Al-Husayn radhiyallahu anhu, waliomuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mashia waovu wa mji wa Al-Kufa, wakishirikiana na baadhi ya watawala madhalim waliofanya jambo hili. Sasa baada ya mauaji haya ndio wakaona wale mashia kwamba wamefanya makosa, sasa tutafanya nini? Kikatokea kikundi kinachojiita kwamba wao ni at-tawwabun, waliotubu na kujuta kwa makosa walioyafanya. Wakaanza kutembea katika miji, wakawa wanauaua watu, wanapambana wakidai kwamba wanalipiza damu ya Al-Husayn. Mambo yakienda yakatatawar, mpaka ikafika wakati, ikifika tarehe kama hii za leo, watu waliodai wazazi wao au wazee wao kiitikadi, waliodai kuwa ni wapenzi wa Ahlul Bait, na wao nao wanatoka wakiomboleza na wakijipiga vifua, wakivaa nguo nyeusi, ishara ya huzuni, na huku wakijipiga kwamba sisi ni Shia wa Ahli Baiti Rasulillah, Shi'atu Ali Baiti Rasulillah, na ni watetezi wa damu ya Hussein. Kwa wakitoka barabarani wakijipiga, na wengine wakusanyika katika maholi au kwenye misikiti wakaanza kujijeruhi, na wao wakajimwaga damu, kwamba wanachokifanya ni fidia ya damu ya Al-Hussein. Katika Uislamu hakuna kutetea damu ya fulani kwa kujipiga bidharbi waniyaha wallatmi, hakuna kitu namna hiyo. Hayo ni mambo yaliyoharamishwa, bali ni katika mambo ya Alyahudu wan-Nasara. Sisi tunapopata musiba, Qur'ani inatuelekeza kwamba wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakuna masala ya kuomboleza, hakuna masala ya kujipiga uso wala kupasua nguo wala kujitoa damu. Katika Uislamu mambo haya hayapo. Lakini kwa nini mambo haya yameshajiishwa na kuendelezwa? Mambo haya yameshajiishwa sana, hasa wakati wa daula ya Safawia, Safavid Empire, ambao walifanya jaraimu nyingi katika nchi za Irani na sehemu nyingine, wakiusimika ushia wao kwa nguvu.
Wakayafanya mambo haya, lakini lengo kuu kabisa ni njia ya kuupenyeza ushia kupitia hisia na hamasa za watu. Kwa sababu leo ukitangaza kwa watu, ukiwaambia na ukaeleza habari kama hii, ukachanganya juu yake visa vya ukweli na urongo, ukachanganya, ukafinyanga finyanga, ukaonyesha kwamba kuna watu walimuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukieleza mazingira yale, bila shaka kwa Muislamu yoyote ambaye ana imani thabit na mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahlu baitihi sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ataguswa na jambo hili, atahuzunika kwa jambo hili. Na hivi ndivyo inavyofanyika. Kwa hiyo linatumika njia hiyo kuwatia huzuni watu na kuwahamasisha watu, lakini humo humo kuwadanganya watu, kuonyesha ya kwamba hawa ahlus sunna hawa na Amirul Mu'minin wao Yazidi hawa ndio waliomuua Al-Hussein. Sisi tuko pamoja na Al-Hussein, sisi Shia tuko pamoja na Al-Hussein, hawa masunni wa pamoja na Yazid. Kadhiban wazura. Sasa watu wasiojua historia, wasiofahamu mambo kwa undani wake na ukweli wake, wataona kuwa ni kweli. Na ndio maana utaona baadhi ya mashekhe wako tayari kununuliwa wakashiriki katika mambo haya ya kuueneza uongo huu ambao lengo lake ni kuwatukana masahaba, lengo lake ni kuwadhulumu watu wasio na hatia na kuwasingizia uongo, lakini lengo lake ni kueneza arrafdhi katika ardhi. Sasa kuna baadhi ya watu wanaitika kwenye hili wakiona kwamba Hussein pia si wetu, kumbe watu wana agenda zao za siri ambazo zitakiwa zifichuliwe kwa maneno kama haya, kuonyesha wazi kabisa kama vinavyoeleza vitabu vya tarikhi vya Ahlus Sunnati wal Jamaa na vitabu vya Shia kwenye Muntaha al-Amal, Ashura na vinginevyo katika vitabu vya Kishia vinaeleza wazi bila khiana yoyote kwamba waliohusika na jaraim hizi na mambo haya maovu ni Ahlul Kufa, watu wa Kufa ambao wanadai kwamba wao ni Shi'atu Ali wa banihi, ni watetezi na ni wafuasi wa Ali radhiallahu anhu na watoto wake. Kwa hiyo hili jambo atakiwa lifahamike na kila Muislamu afahamu historia hii ya ukweli, japokuwa kwa mukhtasari huu, lakini wale ambao wanataka kutafiti mambo wayatafiti mambo haya katika madhani zake, mahali yanapopatikana, warejee waangalie historia juu ya jambo hili. Kwa hiyo nitakukisema ni kwamba ni lazima ule ukweli usemwe, kwa sababu uongo ukiendelea kusemwa kwa upande mmoja, wasiojua watajua ule uongo ni kweli. Lakini tufahamu tu kwamba katika mambo ya kuwatia aibu na kuwatia kasoro Ashia Arrafidha, kile inapofika msimu huu, yani ndio msimu wao wa kuwatahayariza kwamba nyinyi ni watu waovu, hamjawahi kuwanusuru ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katika maukifu yoyote. Mlimnyima nusra Ali bin Abi Talib katika wakati wake, na yakatoka makundi mengi kwa Ali bin Abi Talib, na waliohusika kwenye hili ni watu wanaodai kwamba wao ni Shia ahli albayt. Waliosimama kumuua na kumjeruhi Al-Hasan na kumnyima nusra ni watu wa Al-Kufa. Waliosimama kumuua Al-Husayn ibn Ali ni watu wa Kufa. Hao wanaodai kwamba ni Shia ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ni katika matukio ya kuwafedhehesha wao. Kwa hiyo ahli sunna wayaeleze matukio haya, wawafahamishe watu uovu wa Rafidha. Hawataacha kuwatia aibu Waislamu katika maukifu yoyote ile, maadamu ina maslahi na dunia yao. Kwa ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba tukio hili ni tukio la kihistoria na ni tukio ovu kabisa ambalo halifai kwa Waislamu kulishangilia, kwa sababu watu wamekaa katika makundi matatu. Kuna kundi ambalo liliona kwamba ni haki kuuawa kwa Hussein, hao ni nawasib, na Ahlus Sunna wanawaeleza na wanawahesabu ni katika ahlul bid'ah, si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, nawasib na katika khawarij na wengineo. Na kuna kundi linaloona kwamba Hussein ameuawa kwa dhulma na waliomuua ni makafiri, Yazidi kafiri anastahili laana, kina Ubaidillah ibn Ziyad na kina Shamr ibn Dhil-Jawshan na wengine makafiri, kina Sinan ibn Anas an-Nakhai makafiri. Lakini kuna msimamo wa al-wasat, msimamo wa kati na kati ambao unaonyesha kwamba waliomuua Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu ni watu madhalim, na kama wao wanadai Uislamu basi wametenda dhambi kubwa kabira min kabairi dhunub, kwa sababu katika dhambi kubwa kabisa ni mtu kumuua Muislamu. Sikwambii mtu kumuua sahaba, Au kumuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka hiyo ni dhambi kubwa zaidi, tena katika shahrullahi alharam almuharram, katika mwezi mtukufu wa Muharram wamefanya dhambi kubwa kabisa, na walichokifanya ni fisq na ni fujur na ni jarima, jambo ovu ambalo halitafutika katika umma wa Kiislamu. Na hatuwezi kuwaita makafiri moja kwa moja kwamba hawa ni makafiri, la. Na wengine wakasema kwamba Yazidi ameshiriki na ni kafiri na alayhi la'inullah, kwa sababu analipiza kisasi cha mababu zake waliouawa katika vita vya Badri, sasa analipiza kwa Bani Hashim. Wengine wanasema hivi, lakini msimamo wa kati na kati ni kwamba waliofanya kitendo hiki ni madhalim, na Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu Al-Hussein bishahada, kwa kupata shahada, kwa kuuawa shahidan, akawa ameuawa hali ya kuwa ni shahidi, amepata takrima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekirimiwa kwa hili pamoja na watu nyumbani kwake, radiyallahu ta'ala anhu wa rahimahumullah wa ghafara lahum. Kwa hiyo huo ndio msimamo ahli sunna, na wala hawakubaliani na vitendo viovu vilivyofanywa na waovu. Na katika matukio mabaya kabisa yenye kutia aibu katika utawala wa Yazid, mmoja ni tukio la kuuawa al-Hussein, na vile vile tukio la Al-Harra la kuwaua masahaba na kushambulia mji wa Madina, na mingine katika matukio maovu aliyoyafanya. Kwa hiyo yote haya sisi hatumtakasii nayo, lakini wala hatumkufurishi kwa matukio hayo. Alichokifanya ni dhulma, na yeye atakwenda kikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahsabanna Allah ghafila amma ya'malu adh-dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu, usije ukadhania kabisa kwamba Allah ni mwenye kughafilika kwa yale yanayotendwa na madhalim. Allah hajaghafilika. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah subhanahu wa ta'ala anawaakhirisha wao, anawachelewesha wao kwa ajili ya siku ambayo macho yatakodoka, ikawa hawajui wafanye nini. Kwa hiyo Allah hajaghafilika. Wewe ukiua ukamuua mtu kwa dhulma, basi ujue Allah hajaghafilika. Ukiachiwa ujue hajaghafilika. Ukifanya dhulma yoyote kwa dhulumu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa umeachwa waendelea wafanya unayoyataka, si kwamba Allah ameghafilika na wewe, anakusubiri katika siku ya Kiyama, yauma tashkhasu fihi al-absar. Hilo takiwa wewe ulifahamu, kwa ujiepushe na dhulma. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah was-salama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.